Maombi ya kuvuka au kuruka kuta za maadui walizokuwekea ili usiweze kufika kwenye kusudi la Mungu aliyokukusudia. Maombi ya kuvuka au kuruka kuta za maadui walizokuwekea ili kukuzuia usifike pale ambapo Mungu alipokukusudia kupitia nguvu ya kibali na neema ya Mungu. Sema amina mahali ulipo. Katika yote ambayo tunaomba katika mwezi huu, tunatembea katika nguvu ya neema na kibali cha Mungu. Na nilikwambia kwa nini katika mwezi wa 10 tunatembea na nguvu ya kibali na neema ya Mungu. Nilikwambia kwa sababu mwezi wa 10 kibiblia ni mwezi wa Tebesi, mwezi wa kibali na neema. Amen. Na katika wiki iliyopita tulisoma habari za Esther. Katika mwezi wa 10 nini kilitokea kwa Esther? Tukaona ya kwamba katika mwezi wa 10 Esther ndipo alipoingia kwa mfalme. Esther ambaye aliitwa yatima, Esther ambaye aliitwa maskini, Esther ambaye alizalauliwa, lakini kwa vile kibali na neema ya Mungu vilitembea na Esther, Esther akachaguliwa kuwa malkia katikati ya wanawake wengi hata kama hakustahili. Nikakwambia neema maana yake ni kustahilishwa pale mahali ambapo haustahili, pale ambapo akili za kibinadamu wanapokutazama wanaona wewe hustahili kuwepo kwenye hiyo nafasi, lakini Mungu anakuweka hapo katika jina la Yesu. Nikakwambia kibali maana yake ni kukubalika kila eneo unalokanyaga, hata kama ulikuwa hauna sifa za kukubalika hapo. Na nikakwambia katika mwezi huu wa 10, ombi langu ni hili: Mungu akatende vitu kwako ambavyo hata watu wakikutazama wajiulize, mbona huyu haendani na kitu anachokimiliki? Watu wakikutazama waseme, mbona vitu wanavyovimiliki na yeye anavyoonekana haviendani kabisa. Hiyo ndio neema imembeba mtu. Amen. Hujawahi kumkuta mtu ambaye anashuka kwenye usafiri wake, ukimtazama usafiri wake na yeye alivyo haviendani. Ushawahi kuona mtu anamiliki biashara ambayo ukimtazama yeye na biashara hivyo haendani kabisa? Nini maana yake? Neema ya Mungu imembeba hapo. Ndio maana ukimtazama yeye na kitu anachokimiliki haviendani. Ndio maana unaweza ukashangaa ukaona Pastor Segeleti umri alionao na neema ya uchungaji ndani yake haviendani. Unaweza huwa ninafurahi sana napokutana na watu ambao wamekuwa tu wakisikiliza redio. Amen. Wanapokutana na mimi wanasema, wewe ndio mchungaji Segeleti? Naambia ndio mimi. Sasa mbona sauti yako tukisikia redioni na tukija kumtazama mtu mwenyewe ni watu wawili tofauti? Nachojua ni neema ambayo imenibeba, si mimi bali ni neema ya Mungu iliyobeba wapi? Ndani yangu. Amen. Hivi unanielewa vizuri? Hiyo ndiyo kazi ya neema. Kwa neema kazi yake ni kwamba vile unavyoonekana na kile ulichokibeba na yale ambayo unayoyatenda hayaendani kabisa. Hiyo ndiyo kazi ya neema. Amen. Unajua ilikuwa ni ngumu sana kwa watu wa Nazareti kuamini ya kwamba Yesu ndiye Masihi ametumwa kuukomboa ulimwengu. Amen. Ndio maana ilifika wakati Mafarisayo na Wayahudi wakasema, inakuwaje jambo jema litoke Nazareti, mji wa kimaskini? Ilifika mahali wakasema ya kwamba inakuwaje huyu Yesu ambaye Yesu tunamjua, Mariamu tunamjua, na Yusufu tunamjua, na Yesu wakati anazaliwa tulimuona tunamjua, inakuwaje yeye ndiye awe Masihi? Unajua iliwapa shida sana Wayahudi. Wayahudi walianza kujiuliza, inakuwaje yule Yesu ambaye tunamjua, yule Yesu ambaye tunamtambua, amezaliwa wapi, amekulia wapi, leo hii anakuja kutuambia ni mwana wa Mungu kaja kuukomboa ulimwengu? Wao walichoangalia, waliangalia historia ya Yesu alipozaliwa, hawakuangalia neema aliyoibeba ndani yake. Nikakwambia ya kwamba neema ya Mungu inapokuwa ndani yako na kibali cha Mungu kinapotembea na wewe, hata kwenye ukoo wako wataanza kushangaa, hivi ni yule yule mtoto wa mama fulani ambaye amezaliwa kwenye huu ukoo, amezaliwa tunamuona, leo hii anaomba na vitu vikubwa vinatokea, leo hii anamiliki biashara kubwa. Oh, nini maana yake? Neema inatembea na wewe. Haleluya! Hiyo ndiyo kazi ya neema ya Mungu.
Ndio maana katika wiki iliyopita nilikwambia hivi, acha kusumbuka na kuangalia watu wanasema nini. Sumbuka Mungu aachilie neema na kibali chake ndani yako, kwa sababu neema ikishuka ndani yako, kibali cha Mungu kikishuka ndani yako, watake wasitake, watakuheshimu tu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ndio ya kusumbukia. Acha kusumbuka ya kwamba eti watu wananiongeleaje. Sikiliza, sumbuka Mungu aachilie kibali na neema ndani yako. Amen. Leo Mungu kanipa tena kitu kingine cha kusema na wewe katika siku hii ya pili, katika ibada hii ya pili ya mwezi wa 10. Na kitu ambacho Mungu amenipa kuomba na wewe siku ya leo, amenipa maombi ya kuomba na wewe kwa habari ya maombi ya kuruka au kuvuka ukuta wa maadui ambao wamekuwekea kupitia nguvu ya neema na kibali cha Mungu aliye hai. Amen. Tunapozungumzia neno ukuta wa maadui, maana yake ni nini? Ngoja nikwambie. Shetani adili na maombi unayoyaomba. Amen. Wala adili na kufunga unapofunga. Wewe hangaiki na hicho. Anachohangaika nacho shetani ni matokeo ya kile unachokiomba. Ndio maana ukisoma kwa habari za Yesu Kristo alipopandishwa nyikani ili ajaribiwe, shetani ya kwanza kumfuatilia siku ile ya kwanza. Lakini ukisoma hapo katika kitabu cha Mathayo utaona Yesu alipomaliza tu maombi siku 40, shetani akatokezea. Akamwambia, ukiwa mwana wa Mungu amuru jiwe hili liwe mkate, kwa sababu alijua Yesu ana njaa. Unaona, shetani anamwambia ikiwa mwana wa Mungu jitupe kutoka juu mpaka chini, maana Mungu atakuagizia malaika. Anachokitafuta shetani ni nini? Ni matokeo ya maombi aliyoomba Yesu Kristo. Na kwa mtu yeyote anayeomba, anayeutafuta uso wa Mungu na kujikipu kwenye maombi ili Mungu aweze kumjibu, shetani adili na ile siku ya kwanza unayoomba. Ndio maana ulipoazimu kuomba na kufunga kwenye maombi ya siku 4, shetani hakuwa shida na wewe. Katika siku ya pili shetani hakuwa na shida na wewe. Siku ya tatu hana shida na wewe, mpaka siku ya 4 hana shida na wewe. Lakini ulipoanza tu kuweka akilini mwako ya kwamba nataka niende kwenye ibada ya maombi ya ukombozi, ukashangaa kuna vikwazo vinaanza kuinuka. Mara tu unaona kuna mambo yanainuka, lengo nini? Usifike kwenye ibada. Na utashangaa ya kwamba baada ya kumaliza maombi haya, hata wale watu ambao walikuwa hawana vita na wewe wanaanza kuinua vita na wewe. Shida ni nini? Kinachowindwa ni yale matokeo ya maombi uliyoomba. Amen. Kumbuka ya kwamba shetani anamuogopa mtu mwana maombi. Amen. Anaogopa sana muombaji, kwa sababu maombi humsogeza mtu karibu sana na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Biblia inasema mkaribieni Mungu na shetani atawakimbia. Na njia pekee ya kumkaribia Mungu ni njia ya maombi. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuwa kwenye maombi, amezama dipu kwenye maombi, shetani hawezi kumkaribia. Anachokifanya shetani, anakutangulia mbele yako. Anajua maombi ya mtu huyu yatajibiwa siku fulani, maombi ya mtu huyu atatoboa siku fulani. Anachokifanya, anatengeneza ukuta. Lengo la ule ukuta, ili wewe utakapofika na kuona ule ukuta ukate tamaa ya kuendelea mbele. Na unapokata tamaa ya kuendelea mbele, habari ya kupokea majibu ya maombi yako yanaishia pale pale. Hivi unanielewa vizuri ninachokizungumza? Ndio maana kuna mtu ambaye ukisimama kuomba unaona kabisa mbingu imefunguliwa, come on. Unaona kabisa Bwana kashuka na kujibu maombi, lakini ukitoka kwenye ibada ukienda nyumbani unaanza kuona yale magumu yanainuka tena. Unaanza kujiuliza, hivi yale maombi niliyoomba nilikuwa ninamuomba Mungu au ninamuomba nani? Sikiliza. Huo ukuta unaoona mbele, hayo magumu ambayo unaona bado yameendelea kusimama, wala hayo magumu hayapo, ni kiini macho cha ukuta wa shetani aliyoweka mbele yako, ili uendelee kuangalia ukuta, ili uendelee kuzubalia ukuta na kukata tamaa. Wakati huo kumbe ndani ya ukuta huo yako majibu ya maombi yako. Unanielewa vizuri mwana wa Mungu? Unanielewa mwana wa Mungu? Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Waebrania Hili andiko limekuja tu hapa. Anasema kwenye kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 38, anasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Amen. Lakini anasema hivi, akisitasita katika jambo lolote, mimi sipendezwi naye. Tuko pamoja? Haleluya, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Akisitasita kwenye jambo lolote, anasema yeye afanyaje? Apendezwe naye. Maana yake nini? Anamaanisha hivi, mwenye haki wangu anapoomba na kusema amina, ameshapokea kwa imani. Lakini ndani yake akisitasita, maana yake akiweka hofu, Mungu apendezwe naye. Na Mungu anapoacha kupendezwa na mtu, ujue majibu ya maombi huyo mtu hawezi kuyapokea. Amen. Kwa hiyo shetani anachokitafuta akukatishe tamaa ya kwenda mbele. Anapokukatisha tamaa ya kwenda mbele, unapokata tamaa tu, yeye anashuka na kuharibu kile ambacho ulitakiwa kukipokea. Amen. Fungua Biblia yako nikuoneshe kitu hapa. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 6. Nataka nianze kukuonesha kitu hapa. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 6, mstari wake wa kwanza na mstari wa pili. Nataka nikakuoneshe kitu hapa. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Inasemaje, msomaji wangu?
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Biblia inasema hivi, mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Biblia inasema hivi, ule mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa, hakuna mtu aliyeruhusiwa kutoka wala aliyeruhusiwa kuingia.
Bwana akamwambia Yoshua,
Lakini Mungu akamtokezea Yoshua akamwambiaje?
tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako
Japokuwa Yeriko umefungwa, lakini huu mji wa Yeriko nimeutia mikononi mwako, na yule mfalme anayemiliki humo na mashujaa wote walioko Yeriko.
na mfalme wake na mashujaa wake.
Amen. Kwa nini nimekuonesha hili andiko? Kumbuka wakati mambo haya yanaendelea, Mungu alikuwa amewatoa wana wa Israeli Misri. Amen. Amewaahidi ya kwamba baada ya kutoka Misri mtaenda mpaka kwenye nchi ya Kanaani. Mkifika kwenye ile nchi ya Kanaani ndipo kuna maziwa na asali, mtaenda mtakula, mtakunywa katika hiyo nchi ya ahadi na mtafanikiwa humo. Amen. Israeli wametoka Misri, lengo lao ndani ya mioyo yao, tunaenda nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Amen. Lakini wanapofika nchi ya Kanaani, mbele yao wanaiona nchi ya Kanaani, na Mungu anawaambia hivi, hiyo nchi iliyoko mbele yenu ndio niliyowapa, ni nchi ya ahadi, mnaenda kuingia. Wakati wameanza safari ya kwenda kuingia nchi ya ahadi, wanainua macho yao kutazama, wanaiona ile nchi ya ahadi. Wale watu wanaokaa katika nchi ya ahadi wamefunga mageti na wameweka ukuta mkubwa. Hivi unanielewa ninachokisema, mwana Mungu? Watu wamezunguka miaka 40 jangwani. Amen. Wanaenda nchi ya ahadi, wanafika kwenye nchi ya ahadi, cha ajabu wanakuta nchi ile imefungwa, hakuna aliyeingia wala hakuna aliyeruhusiwa kutoka. Ina maana ule mji ulikuwa umefungwa na makomeo makubwa, wameweka na ukuta mkubwa. Lengo lao watu kufunga ni ya kwamba wana wa Israeli wasiweze kuingia katika ile nchi ya ahadi ambayo Mungu aliyowakusudia kuingia. Kumbuka, wakati wana wa Israeli wako Misri, wanaanza safari ya kwenda Kanaani, unaona mji huo umefunguliwa, watu wanaingia na kufanyaje na kutoka. Lakini wanapokaribia tu kufika Israeli kuingia katika nchi ya Kanaani, wanafunga mji. Ndio maana nilipoanza nilikwambia hivi, shetani adili na unapoanza kuomba anadili pale unapoenda kupokea majibu ya maombi. Hao watu wamezunguka miaka 40, mji umefunguliwa, lakini wanafika sehemu ya kuingia tu nchi ya Kanaani, mji umefungwa na ukuta umefungwa. Lengo la huu mji kufungwa na huu ukuta kuwekewa ukuta mkubwa na mageti kufungwa, ili Yoshua na wana wa Israeli wakiuangalia ule ukuta, wakiangalia na ile geti iliyofungwa, wakate tamaa, warudi nyuma. Hicho Wengine umeomba kwa muda mrefu, umemwambia Mungu, mahali nilipokaa yatosha, ninaomba Mungu niinue juu. Cha ajabu unapojiandaa kupokea majibu ya maombi yako, unashangaa changamoto ndo zinainuka. Kuna magonjwa ambayo ulikuwa unaona yameondoka kwako, unashangaa ndo yanainuka juu. Umemwomba Mungu, ninaomba uniinue juu kiuchumi, unashangaa unapofika wakati unaona kabisa yale majibu ya maombi yangu kuja yameishafika, najiandaa kupokea majibu ya maombi, unashangaa biashara ndo zinaingia mikosi, unashangaa mikosi ndio inakuandama, unashangaa mabaraa ndo yanayoinuka. Nini kilichowekwa ndani yako? Umewekwa ukuta ili unapoona ukuta mbele yako ukate tamaa ya kwenda mbele, uamue kurudi nyuma Misri. Ngoja nikwambie mwana Efeso, ngoja nikwambie mtu mmoja ambaye umefika mahali hapa, pengine tangu umeanza kuhudhuria ibada mahali hapa, badala ya mambo kupungua, unashangaa majaribu ndio yanainuka kwako. Umeomba Mungu afungue tumbo lako ili uweze kupata mtoto, unashangaa siku zinaenda, mambo bado yamekamatana. Umeenda hospitali kupima, wamekwambia uwezo wa kupata mtoto haupo tena, na ulivyoambiwa hiyo kauli, ndani ya moyo wako umejisikia kukata tamaa, umesema hili jambo haliwezekani, umeliacha pembeni. Ngoja nikwambie, hiyo taarifa ya dokta ni ukuta uliowekwa mbele yako kukukatisha tamaa. Pengine ulipofungua biashara ukamwambia Mungu, huu mwaka ndio mwaka wangu wa kuinuliwa, ndio mwaka wangu wa kufanya mambo makubwa. Cha ajabu unaangalia zimebakia miezi miwili mbele uende kumaliza mwaka, lakini ukiangalia biashara zako ndio zinafeli, ndio zinarudi nyuma. Hata ukifika muda wa kuja ibadani unaanza kujifutafuta, unasema niende ibadani kweli? Mbona mambo yanazidi kuwa magumu kwangu? Sikiliza, hayo magumu unayoyaona kwenye biashara yako ni ukuta ambao umewekwa mbele yako, ili utazame ukuta ukate tamaa ya kwenda mbele, urudi nyuma na shetani akuuie jangwani. Ngoja niseme na mtu mmoja ambaye anapitia changamoto kubwa kwenye maisha yake. Yamkini umekuja katika ibada hii, kuna changamoto kubwa unaipitia, umeomba kwa muda mrefu, umemwambia Mungu nitoe kwenye hii changamoto, lakini unashangaa mwaka unaisha, changamoto imeinuka ndani yako, ndio kwanza inapamba moto, na umefika mahali umekata tamaa kwa habari ya hiyo changamoto. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hiyo changamoto unayoiona mbele yako ni ukuta ambao shetani amekuwekea ili ubaki kuusubalia ukuta, ili uendelee kuangalia ukuta. Wakati unauangalia ukuta, ndani ya moyo wako unakata tamaa, unaamua kurudi nyuma. Ngoja nikwambie, hebu weka ndani ya moyo wako, hebu uambie moyo wako hivi, leo tarehe 10 ya mwezi wa 10 2024, mwezi wa Tebesi, harudi nyuma mtu, tunasonga mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama kuna mbele yetu tunaona kuna ukuta, uambie hivi, moyo wangu, mimi sioni ukuta, namuona Bwana akiwa upande wangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi kuna mageti yamefungwa, mimi sioni mageti. Ndio maana nilipoanza kuhubiri nilikwambia hivi, mimi sioni mtu anashindwa, mimi ninaona kushinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ngoja nikwambie, yamkini wewe umekuja kwenye ibada hii unaona hii ibada ni ya kawaida, lakini mimi sioni kawaida. Mimi ninaona jambo hili, ninaweka mkono juu ya kichwa cha mtu mmoja aliyefungwa, anafunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaona mtu mmoja ambaye amekanyaga kwenye ibada hii, biashara zake zimefeli, zinaanza kuinuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati Yoshua anafika Yeriko, anaona Yeriko umefungwa. Yoshua aanzi kusikiliza na kuangalia ukuta wa Yeriko. Yoshua anamsikiliza Mungu anasema nini kwa habari ya ukuta wa Yeriko. Aya, nikwambie, kuna wakati ukipita mbele yako, kuna wakati uko katika safari ya kufika kwenye kusudi la Mungu aliyokukusudia. Kuna wakati wa kuingia katika kusudi la Mungu aliyokukusudia. Wakati unakaribia kuingia, shetani anaweza kainua ukuta hata wa ndugu zako wa karibu. Shetani anaweza kuinua hata ukuta wa marafiki zako kabisa. Shetani anaweza kuinua ukuta wa watu kabisa uliowaamini, pengine unaofanya nao kazi, wakainuka kusimama kama ukuta wa kukukatisha tamaa ili Kurudi nyuma, uwe na uhakika. Yoshua na wana wa Israeli walipofika kwenye ule ukuta wa Yeriko, yamkini wale watu walioambatana na Yoshua walianza kumwambia Yoshua hivi, Yoshua, hapa tutavuka kweli? Uwe na uhakika ya kwamba kuna majitu yalikuwa anamwambia Yoshua, Yoshua, kwa ukuta huu, alafu unatuambia Mungu wako kakwambia kwamba tunaingia kwenye huu mji, tunapitia wapi Yoshua? Sikiliza, kuna watu pengine katika kundi alilokuwa nalo Yoshua walisema sisi tunajitenga na wewe Yoshua, tunarudi Misri, maana huu ukuta hauwezekani. Lakini Biblia inaniambia Yoshua kusikiliza watu walioambatana nao wanasema nini. Yeye alijikeep busy na Mungu wa mbinguni, kusikia watu, kusikia Mungu anasema nini kwa habari ya ukuta wa Yeriko. Ngoja nikwambie, ukisoma historia za Biblia inaeleza kwamba ukuta wa Yeriko ulikuwa ni mkubwa ambao kiasi kwamba gari mbili zilikuwa zinaweza kupishana juu ya ukuta. Ulikuwa ni ukuta mkubwa. Alafu juu ya ule ukuta kulikuwa kuna maskari ambao walikuwa wanatembea na silaha wamezibeba. Ina maana yoyote aliyeusogelea ukuta, wale maskari waliokuwa juu ya ukuta walikuwa wanadili na huyo anayezunguka hapa chini. Geti la Yeriko lilikuwa ni kubwa mno, ambalo ukiliangalia ni geti lililojengwa kwa vyuma vikubwa, lakini katikati ya ukuta mkubwa, katikati ya geti kubwa, Mungu anamwambia Yoshua, hapo unaingia katika jina la Yesu Kristo. Oh, katikati ya ukuta mkubwa, katikati ya majeshi, katikati ya mageti, katikati ya mashujaa, oh, Mungu anamwambia Yoshua, hapo hapo mimi ninatengeneza njia katika jina la Yesu Kristo. Nami nakwambia katika jioni ya leo, katika hiyo changamoto unayoiona kubwa, katika hilo jaribu kubwa ambalo unapitia, Mungu anatengeneza njia hapo hapo. Mungu anatengeneza njia hapo hapo. Haijalishi wewe ukitazama hauoni njia, lakini Mungu anasema iko njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kinachotakiwa ndani yako mwana wa Mungu, acha kuangalia ukuta, mwangalie Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama kuna watu ambao ulikuwa nao kwenye safari wanasema wanajitenga na wewe, waambie nenda kwa amani ya Bwana. Haleluya! Unajua kuna wakati wa kutembea na Musa katika kundi, lakini kuna wakati wa Musa kuishia pale katika mlima Sinai, alafu tunasimama na Joshua tunaenda Kanaani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna wengine bado hawajanielewa. Kuna wakati ambao watu ambao walitakiwa wawe pamoja nasi katika wakati huo, muda wa kuwa nao wakati huo umeisha. Ni wakati wa Mungu kukuletea watu wengine, ili unapoingia katika msimu wa baraka uingie na watu ambao ukisema tunaenda mbele na wao wanasema tunaenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Kuna wakati ambao Mungu anapotaka kukupeleka viwango vingine, lazima akubadilishie hata watu wa kutembea nao. Ndio maana kuna mtu ambaye ukimwona mko kwenye safari anajifaragua, anajifanya anajua kuliko wewe, uwe mpaki pembeni, alafu mwambie Mungu nipe watu wa kutembea nao. Oh, uwe na uhakika ya kwamba Mungu akikuinulia watu wa kutembea na wewe, Mungu akikuinulia Kalebu wako wa kutembea pamoja naye katikati ya majitu makubwa, Kalebu atasema uvuli uliokuwa juu ya adui zetu umeondoka, Bwana yuko pamoja nasi, tutashinda katika jina la Yesu Kristo. Hao ndio watu wa kutembea nao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mwana Mungu, Mungu anapotaka mtu kumwinua viwango vingine, lazima abadilishe na mazingira yake pia. Wewe unafikiri Israeli wangetembea na ule mtazamo wa Misri, Joshua angetembea na ule mtazamo aliotoka nao Misri, unafikiri kwenye ukuta wa Yeriko ingetoboa? Asingeweza kutoboa. Na Mungu alijua hivi, Musa akienda mpaka Yeriko hataweza kuingia na hili kundi. Ndio maana akasema, Musa hautaenda mbele, wewe ishia hapa. Ninaangalia moyo wa Joshua, ninaona katika moyo wa Joshua kuko kuingia Kanaani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, acha kung'ang'ania Musa. Musa akifa, tunaacha, tunainuka na Joshua, tunaenda mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana yangu ni nini? Umeanzisha biashara ya kwanza Kufa, acha kukata tamaa hapo, anzisha biashara nyingine katika jina la Yesu Kristo. Oh, umeanzisha ya kwanza, unaona inalegalega, kuendelea mbele ni ngumu. Acha kukaa na kukata tamaa, anzisha nyingine katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kuanguka mara ya kwanza sio mwisho wa safari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kasome habari ya Eliya. Wakati ukame umeingia Israeli, wakati ukame umeingia katika nchi ya Eli, katika nchi ya Samaria, Biblia inaniambia Mungu akamwambia Eliya, nenda mpaka mahali kuna mto nimekuandalia unatiririsha maji. Nenda kakae pembeni ya ule kijito kwenye kile kimto, alafu utakunywa maji ya kwenye ule mto. Kunguru watakuletea mkate na nyama jioni, watakuletea mkate na nyama asubuhi. Biblia inaniambia Eliya akaenda akakaa kwenye kile kijito, akawa akinywa maji ya kwenye kile kijito, akawa asubuhi kunguru wanamletea samaki, wanamletea na mkate. Jioni wanamletea samaki, wanamletea na mkate. Lakini Biblia inaniambia baada ya miaka michache kupita, kile kijito ambacho Eliya alikuwa anakunywa maji kikakauka, na kunguru wakaacha kuleta mkate na nyama. Oh, kilivyokauka na kilivyokaa kikauka na kunguru walivyoacha kuleta nyama na samaki, Mungu akamtokezea Eliya akamwambia, Eliya, inuka, nenda Sarepta, kuna mama nimemwandaa kule ambaye atakulisha mpaka siku ambapo nitainyeshea mvua. Maana yake ni nini? Wakati kijito kimekauka, wakati kunguru wameacha kuleta samaki na mkate, oh, Mungu amemwandaa mtu mwingine kwa ajili yako tena katika jina la Yesu Kristo. Acha kukaa kuangalia kijito kimekauka, angalia Mungu akupe njia nyingine katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nikufungue nini mwanangu? Unapofanya jambo moja likafeli, acha kukaa hapo na kuanza kulia. Kinachotakiwa, rudi kwa Mungu. Mungu akuandalie jambo jingine katika jina la Yesu Kristo. Hata kama umefanya ya kwanza, ukafanya ya pili, ukafanya ya tatu, ukashangaa mambo yamekwama, mwambie Mungu, nitengenezee jambo jingine katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona kuna kijito kimekauka, umepambana, unataka kuvuka, lakini unaona kuna mambo yamekwama. Sikiliza nikwambie mwana Mungu, acha kuangalia kijito kilichokauka, mwambie Mungu, nitengenezee nafasi nyingine. Amen. Biblia inaniambia Eliya alipoona kijito kimekauka, alipoona kunguru wameacha kuleta samaki, wameacha kuleta mkate, Eliya kuanza kulia kama watu wa siku hizi. Baba, nimeanzisha biashara imekufa, sasa mimi ni wa kuangamia tu Baba. Mungu umenitelekeza jangwani, Mungu umeniacha. Eliya kuanza kulia kwa namna hiyo. Eliya kuanza kulia kama mabinti wa siku hizi. Baba, yule Jehova niliyokuwa nampelekea zaka ameniacha sasa. Mimi ni bora ninywe sumu tu nijiue. Si unajua kuna mabinti wengine wamewafanya wakaka fulani kuwa majehova. Hata zaka watu wake kanisani, hata leta zaka wakati kuna Jehova anampelekea zaka.
Hapo sasa.
Amen. Sasa hao waliowafanya hao majehova, sikilizia wakiachwa. Unamwona anakuja kanisani, muda wa maombi analala na chali, anaanza kulia, anasema Baba umeniacha. Hajaachwa na Mungu, ameachwa na Jehova Shama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na waipo ukikuta anatiririka kwenye maombi vifungu vyote kavikalili, ile laana ya Torati ya Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 imekaa kichwani. Baba yule baba